Asante sana.
Kijana ya Matiang'i.
As usual, Kennedy Songa Songa.
As usual.
As usual, Kennedy Songa Songa. Mimi nasema hivi. Nimeona wa vijana wanapiga siasa.
As usual.
Tena sasa naona Jacaranda iko sawa. Kila mtu anajua mahali anavuruta.
Intact.
Wacha tuvurutane hivi bila vita.
Bas.
Ukiona mtu wako kwa anatembea, ukiona kuna kitu natembea na kufanyia mbaya, kuja udunge hapo.
Nyamaza. Eh. Eh.
Na mimi pia nitakuja na kamba kulingana na wewe. Naona natembea anafanya kazi. Mimi nikiingilia Kisii Island, ndugu yangu, kwa wale ambaye wamesoma, umesoma geography, maana ya island, it means hapa hakuna drought.
Eh. Eh. Geography. Island.
It means chakula iko hapo kama dhambi.
Drought ni nini?
Kama unapata kama Kisii ni ka small land pale,
Ukame.
Sinataka nijue.
lakini wanalisha wa Kenya.
Ukame.
Ndugu yangu, au hiyo area imebarikiwa.
Hata miwa yenye tunakula.
Saa hii ndizi zote unakula, unapanua mdomo inatoka huko.
Kisii. Miwa Kisii.
Miwa unanunua hapa inatoka hapa.
Kisii.
Na uzuri hao watu, hiyo miwa wanaanza na shilingi 5. Nasikia hapo? Avocado wanaanza na shilingi 5. Transport ya bei ya Nyamira ukienda nyumbani kweli una bargain. Hadi kwa season ya Christmas bado una bargain tu.
Na bargain. Western uwezi.
Leo hii wakikuletea kijana yao Matiang'i, unasema Matiang'i ni mbaya. During masaa alikuwa CS education alinyoresa. Hiyo wakati hakuna mtu alikuwa anaiba mtihani, alikuwa mzuri.
Sikuwa mzuri.
Leo hii ni mbaya. Unataka nani? Mungu amekupea pesa unalalamika, amekupea watoto unalalamika, amekupea mama yako na baba yako bado wako. Mtu kama kile songa songa, sina baba yangu, uko na baba yako bado unalalamika. Kwani unataka nini?
Hey!
Swali ni mbona Yesu hakuzaliwa US?
Hiyo ni
Mbona Yesu Kristo hakuzaliwa US? Na hata hiyo wakati US bado ilikuwa tu. Mbona hakuzaliwa German mahali kuna population? Mbona hakuzaliwa China? Eh? Akazaliwa tu pale Israel. Country kadogo, lakini jina yake ni kubwa mpaka kwa Biblia. Jina Kenya iko kwa Biblia, Germany iko kwa Biblia, US iko kwa Biblia. Mbona wakuandika? Wakaandika tu ka small country nini huko Israel.
Jerusalem.
Leo hii inasema hivi, vile Yesu alizaliwa huko, hata Yesu amesaliwa Kisii na ndugu yake amesaliwa Western Trans Nzoia. Na wakakuja wakasikana wangapi? John the Baptist na Yesu Kristo walikuwa marelative. Kweli ama si kweli? Kama unataka kujua, soma Luke, soma Matthew. Unapata kama Mary the Magdalene alienda kutembelea anti yake, alikuwa Messiah. Alikuwa Mary the mother of Messiah. Leo hii bado unakataa Matiang'i, umekataa Natembeya, wewe unataka Ruto. Ndugu yangu, tumelaniwa. Mimi kaka kini songa songa, ndugu yangu, mimi natoka Migori. Eh? Semeji wako kwa debe, natembea. Tena jirani yako kwa debe. Matiang'i Mkisii. Sasa mimi nitoke tu Migori, ndugu yangu, mimi natoka Migori. Nipande gari. Kura bado nakuja naye tu. Napita Wendo, nakuja. Napita Rongo, nakuja. Kweli mimi napita Kisii bado naenda. Unaona? Nakula Narok na kura yangu. Nafika hapo nini? Tena Nakuru nakula. Naenda siku kwani nimelaniwa madamu. Nimelaniwa. Sijalaniwa bwana. Kufa na mtu uko naye karibu. Kama siwezi pewa Matiang'i, natembea. Na watu wawili nataka washikane. Mimi nashangaa nao watu hapa. Ona vile huyu Jakabi ameweka saa. Na nini time ya Ruto? Ndugu yangu, ingekuwa Ruto yuko kwa mamlaka, haungekuwa na mimi hapa. Na umejua hii saa kama saa hii unajifanya ni ya gold, si ya gold. Ingekuwa Matiang'i ama natembea kwa gavana, ungevaa gold hapa. Ona vile huyu sisi wangu ameng'ara. Na hii serikali amejikaza mpaka kakasa belt, amekaza mpaka baton, ona vile amekaza. Na bado wanasahau, wanataka kupea Ruto kura. Haki sikudanganyi. Kama hii ni tamu yake ya Ruto ya kwanza, ndiye anafanya hivi. Akijaribu kumpea, kama utapata nafasi ya kubeba hii kitu, utakuja naye kwa bunge, hao watu watakunyang'anya yote.
Hata nywele atanyoa.
Hata utanyoa vile wife yake ananyoa. Sikudanganya.
School style.
Wewe unajua the reason why hata the first lady ananyoa hapa Kenya? Nani anajua? Most of watu people, most of them, wale watu wako na pesa. Mtu wife yake anashuka ni Raila Amolo Odinga. Juu hata huyo wife amezoea na opposition.
Eh, hawa.
Lakini hao wote kama bibi ya Gachagua wanasukanga ama ananyoa. Bibi ya Kindiki wanasukanga moja moja mpaka wanasuka mlazo. Nilikuwa nasikia mamangu alikuwa anasema mlazo hii banana. Juu uchumi ni ngumu. Hayo bado unatukujia hapa.
Bwana Ruto niende nyumbani. Hata kama tutaweka malaya, haki ya malaya atarudi hapa Kenya ukiona.
Hawa.
Wewe Jaluo ananyoa Jordan. Anaacha ndevu. Ona ndugu yangu akapa. Mungu amempea sura. Na amevaa leda chini. Bado ndugu yangu, bado unasema Ruto. Kabisa unisalimie. Ubarikiwe. Uko na bahati umenisalimia kama bado natembea. Lazima ni mimi hao watu niko kwa darasa mama. Kidogo tu. Niko kwa darasa. Mzee, kama wewe ulimislead wa Kenya kupiga kura vibaya, ndugu yangu leo hii na kesho enza nimekuweka kwa darasa. Enda uchukue watoto wako wote uweke chini. Uliza mama watoto, hiyo unga imebaki ngapi? Na alete hiyo paketi ya unga. Unakulanga hii unga ya raha kwa nyumba yako. Unakulanga. Ukulanga tu bei yake ni pesa ngapi? Moja ni 200. Una afford hizi za hata soko kulangi moja moja. Ukikula soko mgeni amekuja. Unaona? Mbona wewe ukuli raha na Ruto anakula raha? Hadi raha ni 200. Ni shida. Watu wote hapa Kenya lazima wakule raha kama 2027. Hawa vijana ona, weather ni mbaya. Wale wako mbali, weather ni mbaya hapa Nairobi. Na bado wamekwamilia hapa nyuma yangu. Wanataka kusikia the word of Ruto must go. Wangapi wataki Ruto hapa? Wanapewa mkono. Kama hutaki Ruto pewa mkono. Madam, naona wewe hakuna noma.
Kasongo nyumbani.
Hata Yesu masaa.
Serikali iko imara.
Sawa sawa.
Serikali,
Unaona? Anasema serikali iko imara.
yes.
Unajua the reason why hata Yesu hakuchagua mama kukua nini yake? Nani anajua? The reason why Yesu hakuchagua mama kukua disciple wake?
Gonge.
Juu hao watu umfanyie nini? Umuuzie hata samba kula ingie kwa tumbo yake. Umfanyie nini? Baada atakusaliti. Samson alimwambia Delila mahali pawa yake iko, alimfanya nini? Sasa hata huyu ametumwa, nasema
Mama ndiye alikuwa wa kwanza kuona Yesu akifufuka. Wamama ndio wamebeba baraka.
na by mistake.
Hakuna kitu kama hiyo.
Uliona by mistake.
Hakuna kitu kama hiyo.
By mistake wewe.
When Jesus alifufuka, mama alikuwa wa kwanza kuona akifufuka.
Alikuwa anaitwa nani? Nani?
Alikuwa anaitwa Mary Magdalene.
Mary the Magdalene. Na sasa umejua na mama ndiye inafanya tunakufa.
Yes, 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 yes.
Umejua wewe ndiye ulikula nini?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Bila wewe kukula fruit ungekuwa tunakufa.
Ukuwe na akili, ukuwe na akili.
Sasa nikuulize swali. Huyu sisi wangu, wewe ni unaweza kaa aina gani? Hata kama uko kwa serikali fanya hivi.
Serikali iko imara.
Sijakataa. Sijakataa. Chukua watu uniandikie hata watu wawili kazi yako kwa serikali ama niaje ndugu yangu? Unifanyie tu hivyo. Ndio hiyo. Kesho uniandikie watu wawili kazi, lakini kitu jue, hata utumwe na Kindiki, utumwe na Ruto, utumwe na nani, hautapewa kura hapa.
Mimi sijatumwa na Mungu. Mimi na
Kura. Wa vijana watapewa ama watapewa? Hautapewa kura hapa. Hapa hutapewa kura. Asante.
kura nitapata, kura nitapata.
Pewa.
Mary afue nguo.
Patie mic. Ah, achana huyu, huyu ni beste yetu.
Kuja uniosee suruali.
Hey.
Songa nyuma bwana. Uosewe suruali gani?